Na ndio maana kama ile athar aliyoitaja al-Imam An-Nasa'i katika As-Sunan al-Kubra na wengineo katika aima kutoka Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu kuhusiana na maelezo ya kisa cha Khawarij, wale makhawarij walipotoka katika utiifu Ali ibn Abi Talib Amir al-Mu'minin radhiyallahu ta'ala anhu, akaenda Abdullah ibn Abbas akaenda kuwafanyia niqash na kuwapa hujja kwamba hayo mnayoyafanya sio katika manhaji ya salaf. Abdullah ibn Abbas aliwaambiaje? Alisema kwamba ataitukum min indi ashabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam almuhajirin wal ansar, mimi nimekujieni kutoka kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam muhajirin na ansar, wa min indi amiri almu'minin wa sihri rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Ali ibn Abi Talib ibn ammi rasuli sallallahu alaihi wasallam, nimekujieni kutoka kwa amiri almu'minin, kutoka kwa mtoto wa ammi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Ali ibn Abi Talib. Kwa maana mimi nimekujieni kutoka kwa masahaba, lakini nikitazama kwenye kundi lenu nyinyi mlilokuwa nalo la makhawarij hili ambalo limebeba silaha kwa lengo la kufanya upinzani, kumfanyia muaradha, kutaka kumfanyia vita Ali ibn Abi Talib, sioni yoyote katika masahaba. Yani nyinyi ufahamu wenu uko kinyume na ufahamu wa nani? Uko kinyume na ufahamu wa masahaba. Manhaji yenu ipo kinyume na manhaji ya masahaba. Kweli wale makhawarij wakatazamana, hawakuta yoyote katika masahaba. Huyu akamtazama huyu, huyu akamtazama yule, hakuna yoyote. La yujadu ahadu min ashabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fahima bifahamihim wa nahaja bimanhajihim, hakuna yeyote katika masahaba ambaye amefahamu ufahamu wao wala amepita katika manhaji yao. Hawana yeyote katika masahaba. Kwa hiyo ilipokuwa hawana yoyote, Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu akamwambia, idhan qad dhalaltum, kwa hiyo nyinyi mmepotea. Kwa nini? Kwa sababu nyinyi mnatakiwa mfuate msimamo wa wema waliotangulia masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumeelewana ya ikhwata? Kwa hiyo ikawa hilo Allah ameliwekea walladhina tabauhum biihsanin, na wale waliowafuata masahaba kwa wema, ili kuondoa nini? Kuondoa wale ambao waliofuata masahaba lakini sio nini, sio kwa wema, kwa maana waliacha manhaji ya masahaba. Kama nani? Kama vile al-Khawarij, ndio al-Qadariyya vile vile. Al-Qadariyya na wao waliwafuata masahaba lakini sio kwa wema, waliingia katika Uislamu lakini wakawa na ufahamu mbaya katika masala ya qadar. Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma alipoletewa habari akasema, yani kuhusiana wale Qadariya, alipoletewa habari kuhusiana kwamba kule Basra huko maeneo ya Iraqi kuna watu ambao wana matatizo, wana khalal, wana manhaji kadhaa na kadhaa katika qadar. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma akasema, Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma akasema kwamba wapeni taarifa kwamba mimi niko mbali nao na wao wako mbali na mimi. Kwa nini? Kwa sababu wao wamekhalifu manhaji ya nini? Manhaji ya salaf katika masala ya qadar. Kwa hiyo haikuja bid'a isipokuwa masahaba wanabainisha kwamba hii iko kinyume na salafu salih, walladhina tabauhum bimadha, walladhina tabauhum biihsan. Lakini walikuja Murji'a.
Na wao vile vile wakakhalifu masahaba. Wakaja Mu'tazila katika zama za Al-Hasan al-Basri. Al-Hasan al-Basri ni katika salatu tabi'in, ili walladhina tabauhum biihsan, akawaambia Mu'tazila katika lile tatizo lao la masala ya murtakibul kabira kuhusiana na hukumu ya mtu aliyefanya madhambi makubwa. Je, anaondoka katika Uislamu au anabakia katika Uislamu? Lakini ni nini manhaji ya Ahlus Sunna wal Jamaa? Ni nini manhaji ya masahaba as-salafu salih kuhusiana na mtu aliyefanya madhambi makubwa? Anatoka katika Uislamu anakuwa kafiri au anakuwa sio kafiri wala Muislamu, anakuwa katikati, yani huku sio kafiri na huku sio Muislamu, au anakuwa ni Muislamu lakini imani yake imefanyaje? Imeshuka, imepungua. Wale Mu'tazila wakasema sio Muislamu wala sio kafiri, yuko katikati na kati, kati na kati. Na makhawarij na wao wakasema kwamba ni kafiri kabisa, anatoka katika Uislamu na akiwa katika hali hiyo anaingia motoni. Ama Ahlus Sunna wal Jamaa salafiyun ambao wanawafuata masahaba wakasema kwamba huyu ni Muislamu lakini imani yake imefanyaje? Imani imepungua, imeshuka imani. Kwa sababu imani inapanda kwa kumtii Allah na inashuka kwa kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Na msimamo wa Ahlus Sunna kwamba huyu bwana huyo alifanya madhambi makubwa, akifa siku ya kiyama, wao masalafi hawasemi ataingia motoni, la. Wao wanasemaje masalafi? Wanasema kama walivyopokea kwa masahaba radhiallahu anhu, wanasema kwamba huyu sisi hatusemi kwamba ataingia motoni, kwa sababu jukumu la kuingiza motoni na kutomuingiza mtu motoni ni la nani? Ni jambo ambalo ni la Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah akitaka yeye mwenyewe atamuingiza motoni, na Allah akitaka atamsamehe. Na kwa kuwa ni Muislamu, hata akiingia motoni hatokaa milele, kwa sababu hakuna Muislamu atakayekaa motoni milele, hata kama ataingia. Ipo siku atafanyaje? Ipo siku atatoka. Anayekaa motoni milele ni kafir. Kafir ambaye hakumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yale aliyokuja nayo Mtume, huyo akiingia motoni hatoki. Ama yule aliyeamini aliyokuja nayo Mtume na akamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam na akamwamini Allah, akaamini nguzo sita za Uislamu, nguzo sita za imani na nguzo tano za Uislamu, akawa ni muwahid, huyu imma hatoingia motoni kabisa, imma akifa na maasiya, akafa na madhambi makubwa, Allah akitaka atamuingiza motoni, na Allah akitaka atafanyaje? Hamuingizi kabisa. Lakini ikitokea Allah amemuingiza, atatoka, hivyo siku atatoka. Huo ndio msimamo wa masahaba na ndio msimamo wetu sisi hapa masalafi, kwa sababu sisi dini yetu tunaichukua kwa masahaba, na masahaba dini yao wanaichukua kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mtume dini yetu anaichukua kwa Allah tabaraka wa taala kupitia Jibrail.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.